Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Katika kuadhimisha wiki ya elimu kwa mlipa kodi, Mamlaka ya Mapato nchini TRA kupitia kwa kamishna wa walipa kodi wakubwa Bwana Alfred Mrengi amesema kuwa katika mwaka wa fedha 2021-2022 mamlaka imefanikiwa kukusanya kiasi cha fedha shilingi trilioni 21.9 sawa na asilimia 99.2, ambapo ufanisi huo sawa na ukuaji wa asilimia 23 ukilinganisha na makusanyo ya mwaka uliotangulia mwaka 2020-2021. Katika hatua nyingine, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Mwanza imefanya matembezi ya shukurani kwa mlipa kodi huku ikiwatunuku vyeti vya heshima baadhi ya walipa kodi wakubwa, wadogo na wakati ambao wamekuwa wakifanya vizuri katika swala la ulipaji kodi mkoa wa Mwanza.
Ufanisi wa kazi za Mamlaka ya Mapato Tanzania katika kipindi cha mwaka 2021-22, ambacho kimsingi ndicho tunachokitumia kutunuku zawadi na tuzo ambazo hivi punde utazitoa mahali hapa. Katika mwaka wa fedha wa 21-22, Mamlaka ya Mapato Tanzania ilikuwa na lengo la kukusanya kiasi cha trilioni 22.04 na iliweza kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 21.9 sawa na asilimia 99.2. Ufanisi huu ni sawa na ukuaji wa asilimia 23 ukilinganisha na makusanyo ya mwaka uliotangulia, yaani 2021. Kwa hiyo utaona kwa kuzingatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kuna maboresho ya kiutendaji na usimamizi ambayo imeipelekea Mamlaka ya Mapato kupata ufanisi huo. Kwa mkoa wa Mwanza, Mamlaka ya Mapato Tanzania ilifanikiwa kukusanya kiasi cha bilioni 220.5 ikiwa ni sawa na ufanisi wa asilimia 101 ya lengo la makusanyo ya shilingi bilioni 218 kwa mwaka huo wa fedha 21/22. Makusanyo haya ni ongezeko la bilioni 29.3 ikilinganishwa na kiwango cha makusanyo ya shilingi bilioni 202.8 kilichopatikana kwa mwaka wa fedha 2021. Ongezeko hili ni sawa na ukuaji wa makusanyo kwa asilimia 29.3. Ni dhahiri kuwa kiwango hicho kikubwa cha makusanyo ya kodi ni matokeo ya kuwa na jamii ya walipa kodi wazalendo wanaohamasika na wenye kujitoa kwa dhati na kwa vitendo katika kuunga mkono juhudi za serikali katika kuliletea taifa letu maendeleo endelevu. Aidha, ikumbukwe kuwa walipa kodi hawa wamekuwa na mchango mkubwa bila kujali mazingira magumu ya mdororo wa uchumi duniani uliosababishwa na janga la Uviko 19 pamoja na vita ya Urusi na Ukraine. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na pongezi hizi, zipo pia changamoto kadhaa ambazo Mamlaka ya Mapato inakutana nazo, hasa kutoka kwa wafanyabiashara wachache, narudia wachache, wasio waaminifu ambao wamekuwa wakitumia mbinu mbalimbali kukwepa matumizi sahihi ya mashine za kielektroniki, yaani EFD, ikiwemo kushirikiana na baadhi ya wanunuzi wa bidhaa na huduma zao. Miongoni mwa mbinu hizo ni pamoja na matumizi ya risiti moja kusafirisha bidhaa kadhaa tofauti katika muda tofauti, kula njama na wanunuzi kwa kusafirisha bidhaa zilizouzwa kana kwamba ni uhamishaji wa bidhaa kutoka ghalani kwenda dukani, na hivyo kutumia nyaraka za kuondosha bidhaa ghalani badala ya risiti za kielektroniki zinazoashiria mauzo yamefanyika. Tatu, kuwahadaa wanunuzi kwa kutoa punguzo la bei kwa wanunuzi wanaokubali kutodai risiti za kielektroniki pindi wafanyapo manunuzi. Ukwepaji kodi kwa kutozingatia matumizi sahihi ya EFD ni swala pana na mtambuka na linawagusa wauzaji na wanunuzi kwa pamoja. Ni jambo ambalo linahusisha gharama za manunuzi, utamaduni wa wanunuzi, uelewa wa athari za kutotoa na kudai risiti, pamoja na kiwango cha uaminifu wa uzalendo wa mtu mmoja mmoja na hata umma kwa ujumla wake. Katika kupambana na changamoto hizi, TRA inaendelea kushirikiana kwa karibu na wadau mbalimbali ikiwemo taasisi za serikali na sekta binafsi, kwani kuweza kushinda changamoto hii kunahitaji jitihada za pamoja. Miongoni mwa jitihada hizo ni pamoja na kuongeza kiwango cha elimu na uhamasishaji wa umma juu ya umuhimu wa kudai risiti sahihi za kielektroniki kwa kutumia njia mbalimbali kama vile vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, vipeperushi. Kampeni yetu ya elimu kwa umma nayo imeongeza mkazo zaidi kwa wanunuzi na inasaidia kuongeza uelewa juu ya athari zitokanazo na kutodai risiti na hivyo kubadili mtazamo na utamaduni wa wananchi ambao ndio wanunuzi wakubwa wa bidhaa. Sambamba na jitihada hizo, tumeendelea kuboresha usimamizi wa matumizi ya mifumo pamoja na mashine hizi za kielektroniki maeneo mbalimbali na kuchukua hatua stahiki kwa wote wanaokiuka sheria na taratibu zinazosimamia matumizi ya mashine hizo.